Hey, August is here with us. The elections are just around the corner.
Manze.
Nataka kuanza hii podcast leo nikisema napenda kienyeji, napenda vienyeji. Na DOP wetu hapo anaitwa Brayo, ni kienyeji mbaya. Na ameshinda akikataa. So before
Wewe si DOP.
oh, director of cinematography.
DOC. Na uweke oomph hapo. Cinematography.
Ni one and the same thing either way. But anyway, mi nataka tu kuanza episode ya leo na kusema napenda vienyeji.
Mm-hmm. Big ups, Brian.
Vienyeji, sawa. Aha. Unajisikia, ngoja, niko na swali.
Ah, wa. Aha.
Ungekuwa kuku ungekuwa kienyeji ama broiler? Shoot.
Yani ngoja.
Ungekuwa kuku ungekuwa kienyeji ama broiler?
Mtuite chick, sasa unataka kuniuliza ningekuwa jogoo.
Ah, ah, zi. Mi ndo ningekuwa jogoo.
Hii ni shida yako.
Ungekuwa kuku ungekuwa kienyeji ama broiler?
I could choose what I will become, so enyewe honestly, kenye broiler.
Ungekuwa broiler?
Ndo mnikule.
Singekuda, mimi napenda vienyeji, napenda kula vienyeji. Ah, tuanze hii kitu. Piga hiyo intro.
Anyway, wa, hey, wa, let me calm down.
Uko sawa sasa?
Umeanza kunifanya nifikirie vitu hakuna. Anyway.
Ah, sawa.
Wa, okay. What's up, guys? My name is Njoroge Muthoni, also known as Creatively Yours, African Kahunatic.
And I go by the name Shulak, aka the Go-Getter, aka the Pacer, aka Mr. Watch This Space, Pew, Pew, Pew. Na leo, jina tatu, jina hatari.
Jina tatu.
So acha tuanze to some podcast.
And this is the Awesome Twosome Podcast.
Aha.
Jina, you don't just get it twisted. It is what it is. Hiyo ni wewe umejiamulia. We just Oh, by the way, I forgot.
Na tuko na catchphrase ingine moto sana.
Haya. Our catchphrase is
Full. Ngoja, chill, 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 chill. Our catchphrase is full of charm, double the fun.
full of charm. Exactly.
Ah, sasa nimeipata. Saa, tuko na catchphrase ingine moto sana from the top. Full of
Si tungeanza the Awesome Podcast.
saa.
Haya. The Awesome.
This
Oh, sorry. Oh my God. Haya, twende. This is the Awesome Podcast.
is the awesome podcast.
The Awesome Twosome, my boy.
This is the awesome twosome. Ah, tuna fumble sana twende.
Haya. This is the Awesome Twosome Podcast.
This is the awesome twosome podcast.
Full of charm.
Full of charm, double the fun.
Exactly.
So, like I said, elections ziko around the corner.
Mm-hmm.
Una vote?
Mi honestly hata sijui kuna voters card, nasikia na wewe. Nimesikia na nyinyi.
How?
I didn't know.
Kwani hizi vitu walikuwa walizifanya ilikuwa mass,
Walisema, but I don't follow news about voting and anything because mi si vote. I don't want to. Nilichagua hiyo kitambo sana.
lakini ukitembea kwenu huko unaona, unajua kama mimi ndo nipate voters card.
What?
Nilikuwa tu natembea naenda nini, inaitwaje? Nilikuwa natembea naenda, nilikuwa naenda kutengenezewa simu. Then napata watu wako na, watu wa IEBC wako na ka stand kao mahali tu hao.
Some I am a homebody. I am a homebody, as in mi sitokangi kwa nyumba.
Lakini ile timu umeenda tuseme kubuy nyanya.
Mi natokanga usiku. Hawakuwa wanafanya hizo stuff usiku. Sipendi kuonekana.
What do you mean?
When I tell you introversy, believe.
I'm also an introvert, lakini si ati sitokangi.
Believe. But you have friends and you have a life. Some of us don't.
Which friends? Sa.
Bro, umekataliwa as a friend.
Okay. Huyu kienyeji ni beshte yangu, sikatai.
Bas. Yeah. Umesema which friends?
Ah, sawa basi.
Exclusive.
But anyway, watu walikuwa, ilikuwa mass registration na walikuwa kila mahali.
Exclusive on TAT. Mm-hmm.
So sijui ni aje kupatana nao.
Mm.
But they were everywhere. Umenipata?
Mm-hmm.
Walikuwa na hizo matable zao hapo nje.
Mm-hmm.
Then wanakuita. Hata wakiona unakaa miangu walikuwa na kuapproach wanakuita.
Mm.
But anyway, I'm voting. Uko na any valid reason mbona hauvote?
Well, I'm not,
Na mbona hauku register?
honestly, for me, it's because history has kept repeating itself. So, like, as in, like, you vote yes, but hatuonangi change. And it's there, it's been there since forever. They come, promise, blah, blah, blah. You have high hopes, and then boom, nothing.
But don't you feel like the power is in our hands? Juu mi naonanga kuna kuvote kuna power yake fulani. Juu acha hata tuache kuangalia the nini, the presidency level. Tuanze hapa grassroots, tuanze MCA, tuende MP hivyo.
Mm-hmm.
Huoni kama ina affect? Kama huoni kama vote yako inaweza affect pia?
Kwanza, honestly, no.
Kumbuka kuna vitu national government itakam kukufanyia. Unanipata?
But nikuulize na siko baya, why do you have all of these MPs, MCAs, sijui nini, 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 nini? Like, they are way too much. Huwezi niambia, as in, ni nini yo?
Are you too much in terms of
Tuko, wako 47, I think, MCAs, I think. Like, every single place has an MCA, has an MP, has a sijui nini, has a sijui nini.
This is work that can be done by less of all these people we've chosen to put as our government. As in tumewa over, kwambiaje, tumeweka wengi in short, and the prices ama the salaries zenye wanaitisha is just maddening. They're just sucking money, my friend. And then you tell yourself like your vote is going to make a change.
But still
Where?
it is. Ni vile tukivote si ufikiria tu presidency level.
No, me, I'm thinking all of them.
I don't know, kuna time Martha Karua alisema yes, watu wana tukifika kwa history na kuvote tunafikiria sana the top seat, the presidency, lakini tunasahau kuna MCA, vitu za hapo kwako, unaona hapo kwenu tu anafaa kuwashughulikia. Kuna ule MP, kumbuka ndo anaingia parliament, wao ndo wanaenda ku set laws, unanipata? So tuache tu kuangalia hiyo wider perspective ya president na nini, hata tuende huku chini, kuna nini, kuna power ya kuvote, I believe so.
But some pia, unajua, in order to send a message, you have to do something that is visible sometimes. No. Like for example, sahi, youth wengi wameamua, they won't vote. Like a lot of youths have said, like a lot of people have talked to, they're like, by the way, si vote.
Exactly.
Na si ile ni ati una influence them themselves wamechoose hapana. And honestly, to me, that kind of seems like, kwambiaje, unaona ka venye nurses, they need to strike. They strike. See, something happens after that. So, si tukikosa kuvote, inaweza onyesha yenyewe, members of parliament and whatever, enyewe, these guys they're tired with our games, our cat and rat chase. So, wataona, if we don't put in the work, we will lose our people.
Sikatai, lakini pia unasahau, umekataa kuvote, si ndio? Vote moja inakaa vote ndogo sana, but it makes a big difference. Kukikuwa na leaders wako kwa parliament ama nini, wa clinch hizi top seats zile hatutaki, sisi kama youths ndo tutarudi hapo and start causing chaos. Oh, hawafanyi, hawafanyi. So I feel like it's high time as the youths tuanze kutake initiative ya kuvote. Hizi kwa tu wazai wetu ndo ukuwa kwa ballot kila time, as in wao ndo ukuwa tu kwa, wao ndo huenda tu kupiga line kila time wa vote nini. Je, tukiangalia nini, voter registration ya youth imekuwa low sana. But anyway, that aside, to dig into manifesto za hawa watu so far.
But before tuingie kwa manifesto, someone imagine like a normal Kenyan, for me, tuseme nyi mmevote vizuri, amkuwa na sijui nini nini, nyi mliamka mkaenda mkavote, you did your thing over there, mkarudi home, sindo? And then all of a sudden unasikia, oh, sijui imeibiwa, sijui we gotta vote again. Until when? Like, au pia wanafaa kunotice hii pesa yote wanatumia huko hivo, tunaweza tumia for something better. Like hii kurudia elections, that how much money is there? Like hiyo yenye hiyo pesa wanatumia, we could have done something different, but au hiyo ndo like they're focusing on. As in, it's just tiring, all these elections and whatevers.
Lakini acha tuseme kurudi election ilikuwa kitu tu lazima inge happen.
Okay, yeah,
Lazima tu inge happen. There was no other way. You don't expect any of these politicians to just bow out. Umenipata? Throw in the towel, oh, ni sawa.
But nani anasuffer at the end?
Na hajapata ile percentage. Ni sisi, si ndio?
Exactly, thank you.
Sikatai. But that's not still not enough reason kusema mi sitaenda kuvote. Still doesn't make sense. Still doesn't make sense. But anyway, so far
The choice is theirs, yeah.
candidates wanne sahii. Kuna baba na mother. Kuna Ruto na Rigathi.
That sounded like baba na mama.
Baba na mama. Acha tu tuite baba na mama. Kuna baba na mama. Kuna Ruto na Rigathi. We have Wajackoyah and we have David Mwaure. So kwa wanne unaona nani ndo unaona kama wote wanatupima ama kuna mtu ana make sense hapo?
Mi acha tu nikushow ukweli. When Wajackoyah came through, yeah, my friend. If those ninis were to happen sahiyo, Wajackoyah angebeba hii kitu. Because he came through with like weed. Every youth was like Wajackoyah the fifth, and that was it. But sahi, after like this debates happening, most of the people want to choose either Ruto or Raila. Hapo hivyo ni kutough, huwezi sema ni mmoja atachukua. As in like where this side is, unajua unaenda na hii side alafu hii side inaonyesha potential, unaenda hiyo side, hii side, oh, where it's tiring.
Lakini nafeel Wajackoyah ameleta wave ingine tu tulikuwa tunahitaji. Amekuja na moto ya Mwalimu Dida. Sijui kuna mka Mwalimu Dida. And funny thing, Wajackoyah alikuwa running mate wa Dida 2017, then akadropiwa for some reason yenye sijui ni gani. Which means Wajackoyah alikuwa running mate wa Dida, lakini si una vile unaweza nipi kama running mate wako alafu sijui kama ni juu ya papers ama nini, technicalities tu fulani unani drop, which means huyu mtu amekuwa around.
Yeah, Wajackoyah alikuwa, oh, I didn't know. Okay. Around,
So I think amekuja
Watu wengi wamemsikia sahi.
kuamsha spirit ya Dida sasa. Juu I thought Mwalimu Dida hata contest hadi this time.
Yeah, same by the way. I was hoping.
Sijui alienda wapi, but I was hoping to see him. Akuje apige kelele kidogo.
Hadi Peter, ni Peter Kenneth? Alikuwa anaitwa Peter Kenneth?
Peter Kenneth alikuwa amevaa?
Ule Tunaweza. I think his whatever was Tunaweza or something. Back then, 20?
Siko sure.
I don't remember, but Peter Kenneth alikuwa there pamoja na Mwalimu Dida.
Aya.
Yani hadi mkumbuki.
Oh, kuna time, I remember, kuna time alivai, kuna time alivai.
Bas.
Umepitia manifesto za watu.
Yeah, yes. Moja interesting imeni nice ni I think ni ya anaitwaje? David, ni David.
David Moore.
Bas. Imeni nice because amesema like atatry kuleta pesa ya Kenya yenye ilichukuliwa illegally ama yenye imestashiwa huko nje airudishe Kenya. And hiyo imeni capture because that means like the government knows there is money that is like outside ama that is illegally stashed out huko nje, but they're not doing anything. You feel me? So like hata ame raise a certain concern for Kenyans wenye wame notice that is juu kuna wenye wako ignorant that like kuna do yetu iko huko nje na si tuko hapa hivi tukisuffer tu pole pole. So like hiyo in a way imenibamba. Na ya Wajackoyah akisema ataongezea maternity leave ya women to become a year, that is interesting. That is amazing.
Mtoto wacha kunyonya na miaka ngapi?
Where I am still a youth, but I think it's 6 months, 6, 7.
Wewe wacha. Nataka kusema within 6 months ulikuwa umeacha kunyonya. Hakuna. Hakuna. 6 months.
Honestly, sijui. Me, I'm also a child.
But it's a good initiative, wanafaa wapumzike. Juu pia hiyo, enyewe hiyo pressure ni mob. Hiyo pressure ni mob. Wajackoyah pia alisema anataka kulegalize weed, which is where amepata hii hype yote.
Hi pia.
But do you think it's possible tuanzie hapo? Juu mi sijui.
Okay, it depends. If you legalize it for kuuza,
Wanasema ni for commercial purposes, si ndio? So si necessarily kutumie. Lakini weed sahii inasmokiwa ni kama ni legal.
we bas, eh. So,
Alafu so hakuna vile watasema tu wakilegalize itakuwa tu for commercial purposes. But I feel inaweza kuwa good thing because unaona kama hii police system yetu, makaro wanatumia hii kitu, wanatake advantage ya vijana sana. Because these are the same people who come to arrest you if they find you in possession of weed. Na wanajua mali umetoa hii weed. Umenipata? So instead of going for the supplier, they come for the mwenye amebuy. Umenipata?
Yeah, the buyer, huh?
Yaani unatesa mtu juu ya kitu haiko. Here's the thing. Polisi anajua tuseme hapa si uza bangi. Huyu kienyeji wetu akuje abuy weed hapa. Akibuy weed hapa atoke pale nje, wamfuate wamshike.
Yeah.
Sisi hapo huwapea, sisi huwapea do ndo asikuje kudisrupt business yetu.
Yeah, of course, yeah.
So you see, it doesn't make sense. I feel pia inaweza kuwa, I feel inaweza kuwa hadi imeserve justice, ndo wale watu wako ndani pia wa implement tool itafanya watoke after imekuwa legalized.
Corruption at its best. Yeah. Hii ni kweli.
Juu sioni vile nyi wenyewe mnatumia hii kitu alafu mnakuja ku, you know, watu wengi wanasuffer juu ya.
Yeah. I feel you. Lakini akilegalize, naweza penda eke measures. Juu manze kitu inaweza poteza youth vizuri sana. Like very, very, very well. Juu kuna msee, yes, weed ni ya medical use pia sikatai. It's been said I think I don't know if it's been proven, but it's been said. And as much as inaweza kusaidia medically, haimaanishi uvute like mara tatu in a day or something like that. Juu, wengine wana abuse. You find someone smoking it like 5 times a day, you're there like, bro, maybe 2 times a day ni sawa, morning and night, but y'all are smoking it way too much, pretending to be anaitwaje Snoop Dogg and other guys talking about sijui they lead us in I don't know what you guys even say, but like I can measures pia yeye asiachilie tu, it shed among youth.
Inaweza kuwa hata surprising sana ukipata the moment kitu imelegaliziwa hata consumption yake imeenda chini kidogo. Utamu ya weed. Sikia, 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 sikia point yangu.
Okay.
Utamu ya weed ni kuifanya, ni kuismoke.
Nikaa kuiba nyama.
As in kufanya vitu illegal kuwa tamu.
Inakuanga na utamu, eh.
Sijui kama ukiwa mtu yule ulikuwa unaenda, tuseme hata mkienda ocha, kuiba fruits kwa shamba ya mtu mwingine ilikuwa tamu.
Bro. Elite.
Hiyo matunda hukuwa tamu.
Yo.
Huyo mtu akiwapea
Alafu ikula na finyo.
alafu huyo mtu tuseme shamba huyo mtu awaambie, tuseme tu siku moja amue, kuna watu wamekaa mkutembea, niko na fruits hapa.
Yeah.
Sina watu wangu ni wabigi, watu washaenda. So akuje hata ambie guka kwa mashosho yako. Cheki. Hawa watu wako wanaweza kuwa wanaenda kukula ile matunda yangu fulani. Hiyo utamu hiyo akoko utamu kuna vile kwa uisha.
Azo uze hapo. Inauza, Ainanga
It's not as fun as it was before.
hiyo wizi ndo sugary.
So unaweza pata maybe, I don't know, but maybe it might inaweza saidia.
Maybe. Lakini Sam.
Pia ka
Sawa, chill. Alcohol is legalized. Tuanzie tu hapo. And I won't say anything else. I won't even say nothing. But whatever turned up in your head, let us acha rest hapo.
I rest my case. I rest my case. Pia akasema story na kuexport nini? Nyama ya dogi China. That didn't make sense to me at all.
I know.
I have a
Utakuwa kula motura.
dog anaitwa Mhesh. And there's no way you're going to slaughter my Mhesh.
Oh, oh. You're a dog person. Dog person.
I'm a dog dad. There's no way you're going to slaughter my Mhesh.
Ati you're a what?
Moving on swiftly, there's no way I'm going to slaughter Mhesh at his sijui ende wapi. Yo, hii kuina make sense.
Okay. Ngoja, dog yako ni which breed?
Yeah? Dog yangu ni male.
Which breed? Sijauliza gender.
Mongolo. Mongolo.
Dog gani?
Ni Mongolo. Nakwambia dogi ni Mongolo.
Okay.
Ni gani ingine nilio?
Lakini doggy of all things, honestly.
Sikuwa
Alafu atuuzie nani? Tuanzie hapo. Unless it's like Asian countries, because hao ndio mostly wanajulikana for that type of thing.
alikuwa alisema ku export, si ndio?
In Africa.
So it makes sense, yes.
In Africa.
But kuna ile ingine ya
Doggy. Okay.
testis za fisi, you know. Nilifeel ni kama alikuwa na to threaten pia kiplani.
Brayo is dying.
Nilikuwa dhani, I swear ni kama alikuwa na to threaten kiplani. Wewe fikiria.
I know.
Wewe ni Mkenya. The moment mtu amemention fisi unafikirianga nini? Brayo.
Nothing. Guy.
As in najaribu kusema the moment mtu amemention fisi, the first thing that comes to mind is fisi yani.
Yeah, Mabrayo, Kevo.
So unaweza pata ni sisi tunaambiwa anaweza tuka straight up kimchezo. But still, did that make sense to you?
By the way.
On a serious note.
Okay, the more we go into Wajackoyah's manifesto, the more I get tired. Because, okay, nikisoma, like the first points zilikuwanga about like hiyo ya women, kupatiwa 1 year, him, legalizing weed for commercial. So it's like reading, I'm like, yeah. We, ukiendelea kushuka, you're like, ai. Kwanza una hold back, ufikirie. Because unajua akitokea, everyone's like, Wajackoyah, Wajackoyah. So me thought he's an actual savior from whatever it is that's going on. And after kusoma manifesto, my friend, wow, I was holding on to dear life.
But akona ideas.
Yes, akonayo. And I love
Wametufunza kuthink out the box. I love that about them.
open-mindedly. I love that alikuja aka challenge hii normal mindset yenye tunakuanga nayo about the big families ndo wanafaa kuwa leading and everything.
Yeah.
That's an amazing thing.
Kumekuwa vivyo si mchezo. This guy,
Na by the way, picha yake, my guy. Hey, that picture is effortless.
Can he be your mbabas?
No, shindwe.
Ai. Ulipitia ya baba.
Ya Raila, bado.
By the way, sijasoma ya Raila.
Kulikuwa na story na Baba Care. Anataka ku enhance universal healthcare through initiative ya Baba Care. Kulikuwa na nini ingine? Kulikuwa na, yeah, it's a good thing.
But that's nice. Yeah, that's good.
Kulikuwa na azimio ya devolution ya Kiswahili inaitwa nini? But there was this suggestion, ugatuzi, ugatuzi.
Amsa ni nani ameuliza? Woo.
So the whole idea is kila county inakuwa na product moja.
Okay.
If it's Nairobi County, kuna kitu moja ina produce, unapata. If ni Nyandarua, I'm from Nyandarua, si ndio?
Oh yeah, okay. I see it. Yeah.
Kama waru sijui kukuwe na, but you feel kila
Sasa inaweza kuwa kaa Kiambu Milk, Nairobi
kitu kama hiyo sasa. So every county has one product that it is measuring in its production.
furniture, vitu kaa hizo. Okay.
You feel me? So kama ni maziwa nini, mna build industry, mna employ watu, which is a good thing.
So like Mombasa coconuts, vitu kaa hizo, yeah. Yeah, that's nice, yeah. So ikuwe ni kaa tuko na import export kwa within the country itself. Pia inaweza minimize our imports, importing from other countries.
Ile ya mtumba alisemanga nini? Kuna ingine alipigwa nayo sana ya mtumba.
Yeah, hiyo ya manguo, I remember.
I think the whole idea ilikuwa kuempower textile industry yetu. So like maybe Rivatex wakwenda wana produce manguo zetu nini, that sort of stuff,
Yeah, kwanza juu umesema hivyo, unaona, yeah.
which is a good idea. Sijui mbona tulimpiga hivyo. It's a good idea.
Unaona hizi shati, kofia za campaigns zenye wako nazo. Imagine they don't even let Kenyans produce it. It's not Kenyan factories, my friend.
Azikwangi I thought zinakwanga I thought,
Nah, bruh. Maybe a specific part of nini our politicians, but wengine, it's not even in Kenya. It's maybe outside Kenya, maybe in Africa or something, but it's not Kenya.
But it's still a good idea. Hiyo yako, it's still a good idea.
It's an amazing one. Unavaa nguo Rihanna alivaa.
Kuna made in Kenya, kuna made in Kenya kali zinaexportiwa. The only thing wanaweza fanya ni at least zikuwe affordable to all markets.
Yeah.
Nikusaidie kosa zikuwe affordable to at least unajua anyone and everyone anaweza afford hii kitu bila kustruggle sana.
Ah, niko sawa. Na nani?
Nani? Ruto.
Yeah, bas, ya Ruto.
Ruto alisema atatengeneza youth ministry kwa government yake, which is also a good thing.
By youth me, eh?
A youth ministry sasa run by the youths.
What do you mean? Sijui mbona I feel like that was just for the ears. But
But it's still a good idea.
some remember this is the same guy who stood with Uhuru and said they will produce all of these things. Na ametuacha na deni. Please do remember. Juu, yeah, okay, sawa. Kuna mse anaweza sema tusimwekelee hiyo burden because he was not the president, he was the vice, blah blah blah, ni sawa. But like he was there making the same promises. Literally, I feel like we are always promised the same things, but wao tubeba ujinga because wanajuanga hata wakikosa kudeliver, we'll still simp for them. If simping is a word.
Thing is, unajua, thing is hawa watu wote wamekuwa, hawa watu wote wanavaisa wamekuwa kwa gava. I think expect nani, except ati expect except Wajackoyah amekuwa kwa gava.
Wajackoyah. Oh,
Wajackoyah alikuwa spy
but ali drop. Okay. Okay.
kitambo.
Oh, okay. So ni nani?
Then kuna minister aliuliwa
Mwaura. So,
and he was part of the investigating team. Then sijui nini ili happen, they had to flee the country.
hey, who is this guy? Who is this guy?
Wajackoyah, Wajackoyah chari, huyu mtu ako na stories zingine. You guys should go read about Wajackoyah.
As you can see from his picture, eh?
Huyu mtu
It's just, huh? Glasses and inshallah.
na story alipena ati alikuwa sijui amefanywa nini na python. Ati alikuwa alisurvive python attack. This guy, he's the real G.
Na nyinyi mkiona mtoto wa snake.
Wajackoyah, he's the real G. Umse.
Na kuna mtu akiona mende. Ah?
Na pia uliangalia nini education yake vile huyu mtu amesoma.
Yeah, that guy is an intellect.
This guy has the brains.
No lie. Si ni professor? Yeah.
Professor George Wajackoyah. Anafeel tumempea time sana. Lakini mi huyu mtu ananibamba.
Yeah, ni interesting, no lie.
Just to make things clear.
Though akiingia anaweza, cause like hana watu inside the No.
Kuwa anaweza Before tuanze uliniambia alisema anataka kuchange capital city apeleke Isiolo.
Isiolo, bro. Isiolo bana. So watu wa Nairobi mwache clout.
Ah, ni poa, ni poa at least.
Okay, why Isiolo though?
Nairobi
Why Isiolo? Ndo igrow ama inaweza kuwa because unajua hata Nairobi, apart from the river, I don't think it was like a big, like attraction and everything.
he has his reasons, lakini pia nafaa.
Si ndo tulikuja tukaanza ku
Ah, but the fact that it's the capital city unajua pia inakam na
but why Isiolo, bro?
Isiolo, mbona alifikiria?
Sasa msee wa Mombasa.
Ama ni vile watu huko inakuanga ndo marginalized communities zinakuanga.
Maybe by the way, yeah. But that's a drought, bro. As desert, I mean.
Ai, si unakumbuka tukiwa shule tukiambiwa pia Dubai ilikuwa desert.
Sasa, ah, yo.
Lakini sijui wakafanya nini.
Eh.
Unakumbuka?
Kenya na Dubai, bro, that is a whole other topic, a whole other chapter.
Never, never say never. Never say never.
Amen. But in this country, what? What? Anyway, ebu tuendelee na Ruto.
Ruto alikuwa na nini ingine kwa manifesto?
I remember akisema he will end corruption. Yeah.
History ya corruption, mi kwanza naona itatutake a long long time kusolve hii kitu.
A long road, bana. We.
Ah, tuangalie kama instances na polisi. Tunawaingilianga sana wakichukua chwani. Jenye ukiona polisi
Na ni 50 bob.
let me tell you. Ukitravel kwa tuseme toka hapo uende hata Nakuru. Zile stops hiyo matatu itamake na lazima drop 50 bob.
I know, manze.
You know it. Hadi si unatoa hiyo pesa but inakuuma, unashangaa ai.
Nika 15 stops. Inakuchoma though. Enyewe, enyewe.
But then we forget hii pesa kuna mtu ameingoja pale juu.
Yeah.
Kuna mkubwa anangoja cut pale juu. It starts from the top. There's no way tuko corrupt hapa na ati huku juu hawako aware, wanajua.
Wanajua, yeah.
So I think we have a long way to go.
But it's not fair. Everything equals to us suffering. Gava ikiwa mbaya ni sisi twasuffer. Power, if it goes to the wrong side, ni sisi twasuffer. Like, it just equals us suffering. But we are the same people who will still choose the same people who are making us suffer.
That's why you can use your vote kuremove hawa watu, the same same people wenye wanatutesa. Tupe watu wengine chance.
Yeah.
Unanipata? So the power is still in our hands.
But some naelewa. Naelewa mahali watu wamefika bana. Hey, I understand them because we've seen it with our grandparents, our parents, us ourselves, and now sisi ndo the choosers.
Usichoke bana, usichoke, usichoke. Usichoke. Revolutions take time. It can't happen overnight. It can't happen with one election, two elections. Lazima it take time. Lazima it take time. Mi nafeel kitu wanafaa address ni cost of living.
Hey bana, kwanza unga
Though wote wameiaddress, but I feel mwenye anafaa kuingia hapo anafaa kukumbuka manzee watu wanateseka. Una unga ilikuwa imehit 230.
230. Where?
Nakumbuka before tuanze nikikwambia home casual labor, mtu wa kulima analipangwa tu chwani.
Eh,
Mtu tuseme the guy is the sole provider. Wife hana job na wako na watu hii. Hii 250 huyu mtu ameenda amebuy unga, hiyo ni 230.
Ibaki na mbao.
Mebakisha huyu mtu mbao 20 bob.
Unajua kuna nyanya, nyanya yenyewe ni mbao.
Ehe, ah, kuna greens nilikuwa nakwambia huyu mtu si ati ako na parcel yake ya land mahali, ako kwa rental, tuanzie hapo.
Eh, yeah.
Si ati kuna mahali amepanda kales zake ama cabbage ama nini. Alafu wamebaki na mbao, yani ni tough. Lakini at least walileta for 4 weeks hiyo unga ya so.
Lakini kuna kitu sikuelewa. How did it drop all of a sudden? As in, niaje aliweza kuidropisha tu all of a sudden? Juu some wezi niambia, as in, either ni mi get, and I would love to be opened into this new area, but like, ilikuwa 230, no? Kuna producer, supplier, kuna mabroka mahali, alafu saa kuna huyu mwenye ana shopkeeper, alafu wewe. Wezi niambia ilishukishwa tu mia all of a sudden. Hao watu wote, so unataka kuniambia waliitikia wakati hizo do zote? Or like,
Wali hold meetings wakatoa tax za kuleta mahindi, kuimport mahindi. Na pia kuna subsidy fulani gava hupeana. Unakaa vile kulikuwa na ile spike ya fuel prices. Sahii fuel ingekuwa ina cost much higher kuliko vile iko sahii, but then gava ikapeana fuel subsidy, unapata.
So kuna vile tu wana hucheza kama wao, wanapenda hizo subsidies nini. Lakini kumbuka hii kitu ilikuwa tu for 4 weeks hii ya unga. 4 weeks. Sahii tena prices normal.
Zirudi.
230 tena. So hiyo 4 weeks ni unakula ugali, ni kama unakula ugali proper.
Uliona hiyo meme enye alikuwa ameweka ugali mbili na sufuria ya sukuma?
Yeah.
I was like, wow.
Hiyo 4 weeks, hiyo 4 weeks mtu alikuwa anafaa kuwa amekula ugali, yani ni kama una vile back in the days kuna time chapo ilikuwa the thing.
Oh, bro.
Bas, so ugali unapiga the same way. So ugali inakuwa ndo kama ile meal yenye kukiwa na sherehe inafanyanga nini. So nakwambia ugali sahii ni kama chapati back in the day.
Bruh.
Ni sawa tu, lakini tough times.
Christmas.
Sasa yani inabidi tu umekuwa hapa sana una realize nini, mbona ni poa kuwa mkulima pia. Unajua tu kile unafaa, kile unahitaji tu ni mahindi. Mahindi yako hata si mob. Unakausha, unaenda posho mill, unasiaga.
Asiaga. But bro, ilifika point mpaka avocado ilikuwa ni 40 ama ilifika 40 ama 50. Like avocado ni kitu nabaingi 10 bob. Hiyo hata hakunanga kubargain.
10 bob. Wewe waacha.
Avocado ilikuwa 10.
10 bob wapi?
Ile kubwa, mi nasema ile no, ile inanikaa
Ile 10 bob.
thick.
Wewe waacha. Avocado ilikuwa 30 bob. Mimi najua hiyo kubwa inakuanga 30.
Sasa unaishi dunia gani?
Hiyo kubwa ukuwa 30 ama mbao.
Ah, yeah. Ama mbao, sema mbao. But avocado
Lakini zi 30.
ai. Sama na umetoka ushago ulikuwa una buy avocado 30 bob.
Zi mi nasema huko, si home. Juu hata siwezi buy avocado.
Siwezi buy oh my God. Siwezi buy avocado 30 bob.
Mi nasema Nairobi.
Avocado ilikuwa 10 na 20. Hiyo kubwa ilikuwa 20, hii ndogo ilikuwa 10.
Hiyo 10 size yake
Hata sometimes unauziwa 5. Kale kadogo kenye kauka mbegu yenyewe.
avocado 5 bob.
Over was the cheapest thing you could buy.
Kwani hatuishi Nairobi moja eh?
Enyewe, by the way, unajua unaishi hood.
Zi, huwezi niambia avocado 5 bob.
Unaishi. Over ilikuwa cheap. Over before hii story yote ya vitu zispike and stuff.
We?
Over ilikuwa cheap, my friend. Cheap. Like apples and whatever ndo zilikuwa na huko juu.
Enye.
Over was the one thing ukisha mix na salt unaweza kula na hiyo ugali. But then ushaikula ugali ya chumvi?
Oh God. Why will you do that?
Sam,
Why will you do that?
ngoja, chill. Ndo juu watu ni wajinga. Sam, ukikula nyama choma, chumvi na ugali.
Sasa si useme hivyo, lakini sio kusema ugali na chumvi.
No, chumvi, ugali na that thing is sweet.
Ukifanya hivi inakaa ni kama ugali, unaguzisha chumvi, then you eat.
It slaps in a slap. No, for real, jaribu ugali na chumvi. For real.
But wewe mi nataka tu kusensitize kitu moja. Tribe sahii haimata mahali imefika.
Manze.
Juu my biggest fear ni kukuwe na my biggest fear ni post election violence.
Manze.
I never got affected nini directly personally, but from the stories I've heard.
207.
Kuna time nilikuwa nimeenda theater nini initiative ya group fulani wanajitanga the Missing Voices Foundation.
Gruesome.
Alafu nasikiza stories za watu ndo inakuit yenyewe post election violence. It to see it's a nasty affair. It's a nasty affair.
Kuna
Dude, that's my only fear.
there's a documentary ilikuwa ina circle around again this year ya a certain woman alikuwa na ana explain venye alikutwa kwa hao and you know those type of things were done to her. Sitaki kupatiana the story sahi because I don't know who's watching, maybe wanaweza chafuka roho, but like if you watch the documentary, Sam, vitu alifanyiwa, I swear you wouldn't even wish that on your worst enemy. And like si ati amekufanyia kitu, it's just because ati she's another tribe.
And no, people lose their homes, people lose their loved ones.
Bana jo.
Alafu tunasahau at the end of the day, it doesn't even matter. It doesn't even matter.
And the worst, hata they don't, nikwambiaje, they even don't think about children. Like they even do it to children. That is worse. That is just, a child doesn't have, hii hata hajui elections ni nini.
Whoever is listening to this, if you can hear me, nataka tu kuambia nikuwe Mjaka, nikuwe Mkikuyu, nikuwe Mkamba, nikuwe Mkale, nikuwe Mtaita, it doesn't matter.
Well, Kenyans.
We are all Kenyans. Yani tusifanye vitu tumefanya previously. Unajua, people lose their loved ones, people lose their kids.
Kuna watu wako traumatized hadi saa hii juu ya hiyo post election violence.
Post-election violence, eh.
2017 ikiwa ilibakisha tu kidogo, but people also lost their lives. Watoi walikuwa nakufa. Kuna ule mtoi fulani alikufanga. And it's a sad state of affairs. Haifai kuwa hivyo. So yenyewe tukienda kuvote, wewe votia mtu una feel yenyewe ata make change after umepiga analysis yako. Ndo pia tusivote na hii crowd mentality pia, especially for us. Juu unapatanga, tuseme unapata mzee fulani akiongea anasema, oh, nyie hamjui nani, nyie hamjui nani, nyie hamjui nani. Make a wise decision, an independent decision for that fact. After hapo, the best team win.
Yeah.
Unanipata?
Na pia usikuwe coerced to make your, like, msee asikwambie umvotie simply. That's your vote. You choose what you want. You, like, choose the person you want. Don't be, you know, please msitikie do ati.
Tusipigane, tutumie akili. Hapo nasema tutumie akili sasa. Tumia akili manzi.
Manze, ujue like, it depends on your life.
Wewe vote, enda home, acha IEBC wafanye kazi yao.
Yeah. Yes.
Acha wafanye kazi yao. Mali wataonekana wafanyi. Hizi hawa candidates nini, watu wako na legal teams zita ensure. Niko sure wata ensure hakuna mtu atakubali kuibiwa hii kitu.
Yeah.
So whatever happens, they'll do their best, lakini tusikubali kupigana, si wote.
Don't lose your life over someone who akujui, manze.
Yeah. Ama don't take away someone's life.
Life, yeah.
Ama lose a friend just because unajua we ni hii tribe, mi ni hii tribe. We are all the same.
We are Kenyans.
Yeah.
We overcome.
To wrap up hii kitu.
Manze. Haya, kuna kitu ingine ya kusema?
Ah, nope, labda two socials. Thank you for listening to the Awesome Twosome Podcast, episode 1.
But then we will be active. We will not do the same thing we did last time.
Each and every Friday, the Awesome Twosome Podcast.
It will be up and running on YouTube.
So,
So please subscribe, turn on notifications. On our other social media platforms, you can find us. Just search The Awesome Twosome Podcast. Instagram, Twitter, Facebook, bado jaingia. But yeah, that is all. For my own social medias, I am known as Afric Ahunatic. Africa Hunatic. I just conjoined my names. Twitter, the same. Yeah, I'm not on Facebook. Zako?
who is still on Facebook?
Our parents and Brayo.
Anyway, bado tuko, we are on Spotify, we are on Anchor FM. Just search for the Awesome Twosome Podcast. You can listen in there. For the visuals, head on to YouTube. Nini ingine? Na msubscribe manze.
Na Zako.
Yeah, and my personal socials on Instagram at Lumas Shulak, Twitter, Son of Mbogo. Thank you for listening. I've been your boy Shulak, aka the Go-Getter, aka the Pacer, aka Mr. Watch This Space. Pew pew pew.
And I'm known as Njoroge Muthoni, creatively yours, Africa Hunatic. Pia za Brayo tutaweka hapo chini.
Anaitwa Kienyeji. On Instagram, he's at the finest Kienyeji. And so we'll see you guys next time. Tuende.